Hello, welcome to Bongo Trendy TV. Please don't forget to like and subscribe to our channel.
Naitwa Brownie Kasamalu Casanova Kasamalo underscore, that's my name, na hii ni Bongo Trend TV. Leo niko na Hussein Machozi, as you know kwamba ni kitambo kidogo jamaa kwamba shughuli zake nowadays amezamishia nje ya Bongo kidogo, yuko nchini Italia kule na harakati zinaendelea kule, lakini kikubwa bwana ni jamaa na familia yake. I hope itakuwa poa kabisa. Brother Hussein, long time kidogo, karibia miezi mitatu kuonana naye, uko poa?
Yeah, fresh.
Familia haijambo?
Yaani mule mule. Wazima kabisa. Yeah.
Italia wanasemaje?
Ah, wazima mwanangu. Wako sawa.
Imepungua kabisa.
Ah, ipo lakini sio kivile, sio kama ilivyokuwa. Yeah.
Wakati umekuja Bongo kipindi kile na hivi sasa, kitu gani kikubwa ambacho umekimisa hapa Bongo?
Vyakula. Vyakula. Yeah, vyakula nimekuwa nikivikosa sana. Sana. Yeah.
Wakati unaondoka nafikiri mziki wa mapiano ulikuwa umeingia ingia so sana, lakini nowadays mziki wa mapiano Bongo kama umeshahiri sana. Hiki kitendo cha Tanzania wengi kuimba mapiano unakiunga mkono ama kinakukwaza namna moja namna nyingine?
Niko ish ish. Sina chaguo sahihi kwa sababu tukisema muziki kama muziki wa Afrika ni muziki wa Afrika. Ule ni muziki wa South Africa, sio muziki wa wapi. Kwa hivyo tunaweza tukaimba hata sisi tu, lakini tujiulize kwamba wao wameshaimba nini cha kwetu.
So pengine kuna haja ya Bongo kupush mziki wetu wa Bongo Flava pia South Africa kusema yes.
Wale majiant wa kwetu wangefanya muziki wetu. Wale watu ambao wanawatazama wangesikiliza muziki wetu, wangependa muziki wetu. Sijui umenielewa? Yeah.
Naomba ninukuu kauli ya Alikiba, alifanyiwa mahojiano juzi kati, alisema kwamba mziki wa mapiano ni mziki mwepesi, kinachobeba mapiano ni beat. Inawezekana producer akatumia muda mrefu kweli kweli kuliandaa lile beat, lakini kuimba ni very simple. Ana uwezo wa kuandaa album ya mapiano ndani ya 2 weeks. Unaamini kwamba mapiano ni nyepesi, mziki kama mziki, la beat ndio kwenye ugumu?
Mimi naweza kusema watu wawili wametegemeana, kwa sababu kama ingekuwa ni producer tu peke yake basi angetoa beat peke yake, lakini sauti inatakiwa. Ndio maana mtu anadokeza dokeza ujinga ujinga pale, de, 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 at least kionekane kitu, au sio? Lakini kiukweli ni kwamba imekuwa inaniumiza kwamba cha kwetu akiangaliwi, akifuatiliwi, akiigwi. Tunaiga kitu cha watu, yani unasikiliza vitu vya watu. Mimi nikisikiza mapiano ni kama vile niko South. Umeona, yani siko Bongo, si umenielewa? Kwa hivyo ile picha ya kwetu imefutwa, inawekwa picha ya muziki mwingine ambao unakuja. Wale magiant ambao ndio wanasema kwamba wenyewe wanapeperusha bendera ya Tanzania, basi wangepeperusha kwa Bongo Flava. Umenielewa? Yani tungefika mahali. Unajua kuna kipindi Bongo Flava, mimi nilikuwa sijaenda, nilikuwa sijasafiri sana. Nilienda Kenya tu hapo. Bongo Flava ilikuwa kila kona. Yaani Wakenya walikuwa wasikilizi muziki wao. Wanasikiliza Bongo Flava. Sijui umenielewa? Lakini sasa sijui nikaja nikashangaa, sijui wamepita vipi. Wamepitaje wale wa Kenya? Unajua Wakenya wametuacha sana. Kwa sababu ni wengi wanafanya vizuri. Sio wachache. Yaani wengi wanafanya vizuri, sio wachache tu. Yeah.
Ulibahatika labda kusikiliza kivyovyote vile albamu ya Alikiba?
Yeah, nimesikiliza yote.
Hizi albamu ambazo zimetoka hivi karibuni, pengine na albamu ya Alikiba ulivyosikiliza, unaipa nafasi ngapi katika albamu bora labda?
Kiukweli Alikiba mwanamuziki. Naipa nafasi ya kwanza.
Albamu zote ambazo zimetoka kwa hivi karibuni.
Unajua hata wenyewe walitoa albamu pamoja na Alikiba, wanajua Alikiba ni nani. Kwa hivyo najua wameona kile ambacho amekifanya Kiba. Alikiba ni mwanamuziki mwanangu.
Tofauti gani wa albamu ambazo zilizopita zimetoka hivi karibuni na Alikiba umeuona mpaka kuona albamu ya Alikiba ina deserve kuwa namba moja?
So talented. Yaani kuna vitu ambavyo amevitengeneza, amevicreate. Da. Yule jamaa sijui nimzungumziaje. Unajua mtasema kwamba nampamba kwa sababu mwanangu, lakini kiukweli ni kwamba yani amefanya mabadiliko fulani kwenye ule muziki. Unajua Alikiba mimi nikimwangalia wa zamani na wa sasa hivi naona melody tu zinazidi tu kuwa kali. Yaani nashindwa kusema hata amefanya nini kingine. Naona tu anafanya vizuri tu. Yaani kama tu anazidi kuwa mpya, ni achoshi. Yeah.
Amefanya album nzuri bwana.
Nikupa labda mtihani wa kutajia favorite song yako katika album ya Alikiba, ni ngoma ipi ambayo umekubali zaidi?
Ah bwana, mimi naona zote. Mimi sisemi kwa sababu ile album nasikiliza mwanzo mwisho. Yaani nasikiliza sirushi. Kwa hivyo ngoma zote. Zote. Yaani sisemi sijui ngoma hii wala ngoma ya zote. Yaani ile album yote ni kali. Kila jiwe ni kali. Yaani kila ngoma ina uzuri wake. Yeah.
Pengine lamani ambayo nyinyi mliichonga back in the days kidogo, hamkuwa na nafasi ya kwenda kufanya tour nchi mbalimbali, na kama mlikuwa mnafanya lakini sio kwa ukubwa ambao sasa hivi upo. Tumeona kuna tour ambazo zinafanyika nchini Marekani, msanii kama Nasibu pamoja na Rajab ambao Harmonize pamoja na Diamond wanafanya tour, lakini kumekuwa kuna maneno ya hapa na pale. Pengine haya maneno ya hapa na pale, hizi timu unafikiri zinashusha mziki wetu ama ni wabongo tu hatuna elimu?
Sasa ngoja nikwambie kitu ambacho labda ulikuwa nilikuwa sijai kusema. Kipindi wameanza kwenda wasanii kwenda kufanya nje, walikuwa wanaenda afu wanaomba contact za Hussein. Wanasema kwamba huyu jamaa hayupo, huyu jamaa amesafiri, mara huyu jamaa hatuna namba zake. Kwa hiyo mashabiki walikuwa wanaomba wasanii, siwataji, waimbe ngoma zangu. Watuimbie Kafia Ghetto Hussein. Wanaimba, anaimba hata kipande tu angalau tuhisi kwamba tunaweza kumpata siku moja. Lakini walikuwa wanawanyima connection zangu. Mimi nimekuja kujua vile baada ya kuwa karibu na wale watu ambao wanatengeneza hizo concerts. Nikaja nikajua kwamba kumbe walikuwa wananitafuta afu wananikosa. Of course kinachoendelea kule ni ushamba. Kutukanana, kutengeneza makundi, sijui kufanya nini, kufanya nini. Huo wote ni ujinga tu. Umeona, tungesapotiana, fulani kaenda kule unamsupport, unaposti, unafurahia. Kwa mfano Nigeria, kwani Wizkid na Davido walikuwa na beef? Unaona sasa hivi wakoje? Wako fresh, wana hang out, wako pamoja. Mtu anaweza akaenda kiwanja kimoja akamkuta mwenzake ama wakaidiana twende wapi. Unaisha maisha yanaendelea, lakini huko umekalia. Unajua tulishaanza hivi vitu miaka mingi kwamba mtu anatengeneza watu. Anakodi basi tatu, basi nne, alafu wale mashabiki anawajaza pale mbele. Ushanielewa? Wale mashabiki wakishajaa pale mbele anakuwa bwana, ile nikifika mimi tu shangwe. Akipanda mtu zomea. Ule ndo ujinga ambao unafanyika huko, unaupeleka huko. Sijui umenielewa? Yaani kile kichoanza ndicho kinachomaliza. Yeah.
Pengine labda tumekuwa tukisema kwamba Nigeria wanasapotiana sana, wa Nigeria hivi na vile. Unafikiri kwa nini wa Nigeria tunawataja sana na sio nyinyi wasanii kama ambao mlianza kuwapa elimu wadogo zenu ambao pengine wapo kule nchini Marekani kuwatoa kasoro? Of course kama msanii Diamond akiwa anapokosea huwa anamtoa sana kasoro. So kwa Diamond tuna wasanii wengine labda pengine ule uzoefu wako, maridadi wako unahitajika kuwaelekeza hawa vijana.
No, mimi sio kila muda ninatoa kasoro. Ila huwa naongea kile kitu ambacho naona watu wanakikosa kukisikia. Labda kuna watu wanahofia kukisema ili watu wakisikie. Kwa hiyo mimi ndio huwa naropoka. Sijui kama nasemaga, naropokaga. Nawaambia bana iko hivi iko vile. Huyo ndo Hussein, sifichi. Kwa hivyo usije ukasema nimemsema fulani kwa sababu simpendi. Na simsemi, narekebisha kile ambacho watu wanatakiwa wakione, labda watu wanadanganywa kama walivyokuwa wanadanganywa kwenye mtu anakuambia akaunti yangu ina shilingi ngapi? Sasa ukiangalia kwa muziki upi? Yaani tumefikia kiwango hicho. Yaani mtu anasema kiwango ambacho anaweza akamiliki labda the game kwenye akaunti yake. Sasa unaweza kwenda kwenye level hizo. Kwa hivyo ni upigaji unaendelea, yani ujanja ujanja unaendelea. Vitu hivyo tumevizoea na ndivyo vinavyoendelea, na kama watu wataacha, hawatokemea nyinyi mashabiki sijui wanaotazama. Mzee, hii kitu haitaisha na itakuwa kwa ukubwa sana.
Umekuwa ni mtu wa kutoa kasoro sawa. Let us speak about hapo Nasibu alitoa ngoma na Anzaji ni Bongo Flava pure kabisa.
Na nani?
Nasibu alitoa na Anzaji ni Bongo Flava pure kabisa. Ile ngoma inaipa nafasi ngapi? Maana ulikuwa ni mtu ambaye labda kutoa kasoro hivi na hivi, pengine watu wakadai kwamba labda unamchukia.
Ile ngoma nzuri. Kwani kizuri si kinasema kizuri na kinaonekana. Ile ngoma nzuri, kaimba vizuri, kaimba safi, amekaa kwenye Bongo Flava. Ngoma nzuri. Kwani Nasibu mwanamuziki mbaya mzee? Nasibu sio mwanamuziki mbaya. Watu wanajuaga mimi namchukia Mondi. Kwa nini? Mimi simchukii, narudia tena hata kwenye ile interview nifanya miezi mitatu sijui mingapi iliyopita na wewe. Nilikwambia simchukii. Ila kuna vitu vitabia fulani tu nakuwa mimi mwenyewe sivipendi. Ushanielewa? Sio kwamba wewe unaweza kuwa unavipenda lakini mimi sivitaki.
Sasa kama ni kitu ambacho sikitaki mimi, wewe unakipenda, sio tatizo, niache. Sasa mimi sitaki, wewe unataka, basi tuishi hivyo. Kwa hivyo mtu anahisi kwamba mimi namchukia, mimi nachukia kuna vitu tu si. Kwa mfano kuna scandal ilitokea, yule mzee nilikuwa namuonea huruma, mzee nani yule, hata kama ingekuwa sio mtoto wake, sio unajua, basi wangemkaushia tu vitu viendelee na nini. Iliniuma kwa sababu mimi mwenyewe ni wa mazingira hayo hayo. Na yule mzee wangu mimi sijawahi kumfanyia chochote wala kumdhalilisha, kumfanya chochote. Namtunza, namlea. Hakuwahi kutoa hata mia yake mpaka nimekuwa mbaba na midevu. Lakini namtunza, namlea, sijawahi kufanya. Kwa hiyo nilikuwa naumia kuona mtu anadhalilika, kitu ambacho sio sawa. Sasa sikujua ile ilikuwa ni mipango maki ile, wale nao wale. Unaweza kusema iko sawa. Unaweza kusema baba. Ndio. Unaweza kusema iko sawa, kumbe imetengenezwa njia kwamba bana tuseme kitu tufumue hivi nini, tunataka tuna jambo letu liende. Kiki wanaita, si ndio?
Nowadays pia kumekuwa kuna desturi ili msanii tumuone mkali basi lazima afanye poa katika mtandao wa YouTube, amini kwamba kukaa kwenye trending. Still bado unaweza kumalizia ni msanii mkali kutokana na trending maana kukaa YouTube.
Sasa kwani mitandao tu hayo? Unaweza ukatengeneza namba zikaonekana nyingi, basi baadaye ukatoa ukaendelea na 20,000 zako. Si ndio? Maisha ndivyo yanavyoenda. Watu wanadanganywa. Kwa hivyo usimtengeneze msanii kulingana na viewers wa nini? YouTube. Wale viewers wa YouTube. Ule ni panga panga tu zile. Hamna chochote rafiki yangu. Sawa sawa na tuzo tu za Kilimanjaro.
Sawa. Hivi wewe bado unaamini kauli kwamba kuna namna kununua viewers YouTube?
Yeah. Ipo. Tena ipo vizuri tu. Watu wananunua. Yeah. Ama unataka nikuonyeshe hata kwenye simu unanunua.
Unaweza kuonyesha labda kwenye simu.
Hata kwenye simu unanunua tu. Unanunua fresh na mambo yanakaa vizuri.
So bado sema Bongo anafanya mtindo huo.
Wanafanya, wanahisi kwamba watu hawajaamka. Hiyo ndio shida. Kuna watu sasa hivi Tanzania vitoto toto visomi vyote. Sasa unamdanganya nani? Baada mtu unatulia ufanye vitu vya kunyooka. Wewe unawadanganya watu. Hebu angalia kama wale watu wanacheza na makompyuta kila siku. Uje uwadanganye na viewers wakati wanajua michakato yote. Sasa una akili, una matope wewe kwenye kichwa.
Sawa. Kwa kumalizia labda tutegemee project yote kutoka kwako, labda EP, album?
Album inakuja. Tumeshaanza kufanya michakato na nini na kila kitu. Na kwa sasa nipo kwenye management nzuri tu, kitu ambacho nimekifurahia. Kwa hivyo soon tutaanza tu kuona balaa la Hussein. Yeah, very very soon.
Pengine tunaweza kushinanisha na album au pengine tunategemea kuziona sasa hivi high school.
Mimi album nafanyaga zangu, mimi nafanyaga ngoma kali, album kama album ni kali. Kwa hivyo hakuna wa kunifananisha naye of course. Wataimba wote. Hauwezi ukanifananisha na mtu. Mimi cha kwangu nacho, ndio maana siumbi. Still niko pale pale. Si ulifanya interview na mimi kipindi kile? Ulinikuta nimekonda? Niko nimenenepa?
Zidi kunenepa sasa hivi.
Aka, niko vile vile, usitaki kunisingizia. Niko vile vile. Yaani kila tukutana na mimi sijaongeza kilo moja, sijapunguza kilo moja. Kwa hivyo niko pale pale.
Bana brother, mimi nashukuru kwa time yako.
I'm no.
Exclusive Bongo.